Alright, karibu katika episodi ya tatu na ya mwisho ya tamthilia yetu nzuri Jeepers Creepers. Walichokuwa wajui wakati wote wa mabishano ni kwamba kiumbe tayari alikuwa yupo jirani yao na akiwatazama tu namna ambavyo wanabishana. Bidada alikuwa ameota ndoto akawa wa kwanza kuona. Bidada hakuamini alichokiona mbele yake na wanafunzi wengine wote wakafanikiwa kumwona huyu kiumbe ambaye alikuwa akilitikisa basi. Moja kwa moja bana, bidada akawa amezimia. Na kama unavyojua, bidada ni kama ni mtu wa maono fulani hivi. Alipolala tu akaanza kuona kana kwamba kulikuwa kuna misalaba kama mitatu hivi na huyu kiumbe alikuwa yuko katikati. Na mwamba Derek akajitokeza na kusema kwamba huyo kiumbe anatokea kila baada ya miaka 23 na anakula. Bidada akauliza anakula nini? Mwamba akaonesha macho yake namna alivyoweza kutobolewa. Alikuwa akimaanisha kwamba anakula binadamu. Bidada akawa ameshtuka sana kutokea katika ndoto ile. Bidada akawasimulia yote aliyokuwa ameambiwa na Derek katika ndoto na kusema kwamba huyu kiumbe kama ameweza kunusa harufu zetu hatotuacha mwanzo mpaka mwisho, lazima atumalize. Anakula watu kila inapofikia miaka 23 na atakuja kurudi tena hapa kuja kututafuna. Kwa hiyo mpaka dakika hii yuko kucheza mitaa hii hii na anatuvizia. Kuna mwamba mmoja anafahamika kama Andy, ni muoga kweli kweli. Huyu jamaa bana ana miwani yake. Akaanza kupiga pale pale simu, jamani msaada, mimi sielewi huku leo tunakufa. Lakini kumbe wakati huo wote Jack yule babake na yule mtoto alikuwa amepotea pamoja na mwanae wa kiume, basi walikuwa wakizurura mitaani kumsakama kiumbe huyu. Mwisho wa siku akaikuta kuna gari moja imetelekezwa hapa. Walipolisogelea gari hawakuamini macho yao kwa sababu lile gari lilikuwa limeweza kukata kwa juu na mwisho wa siku yule mtu alikuwa ametolewa. Yaani kiumbe hakutaka hata kutumia mlango kumtoa mtu wake. Lakini wakasikia radio call ikisema kwamba tunahitaji msaada, na kumbe alikuwa ni mwamba Andy kutokea kule katika basi. Wakawa wanamuuliza mnapatikanika wapi? Akasema tuwefuata barabara. Mzaidi yake akatoa maelekezo kwamba msitoke ndani ya basi, tusubirieni hapo, tunakuja dakika chache tu. Basi baada ya mwamba Andy kufanikiwa kutoa mawasiliano, basi wakaanza kusherehekea humu ndani kwa kusema kwamba tumepata msaada, lakini kitu alichokuwa wajui ni kwamba kiumbe alikuwa nyuma ya basi anawasikilizia tu. Bwana mkubwa aliona hapa ndani kuna madharau yameanza kuzidi, yani wanapongezana kwamba wamepata msaada. Okay, akapanda juu kabisa ya dari na kuchomeka mkono wake, akaweza kuikamata kichwa ya Andy. Andy alipiga kelele sana, wakawa wanahangaika kumvuta aweze kumsaidia, lakini mwisho wa siku bidada alikuwa ameota ndoto akachukua fimbo fulani hivi na kumchoma nayo kichwani. Yani ile chuma ilitokezea upande wa pili wa kichwa. Huyu kiumbe alipaswa kufa, lakini bado kiumbe yuko hai kabisa. Na hii ndio ikawa pona pona ya mwamba Andy, akawa ameachiliwa kichwa yake. Lakini namna huyu kiumbe alivyo na nguvu na namna alivyokuwa ameminya mwamba, sidhani kama akili zitabakia kwa timamu. Huyu kiumbe bana akawa anahangaika kukichomoa kile chuma kilichochomekwa katika kichwa chake, lakini alipogundua kinamzingua akawa amepasua kichwa kizima. Mwamba amebakiwa na kichwa nusu, lakini bado anawachungulia na wanaona. Jamaa wakabaki wanashangaa. Akachomoa mbawa zake akapaa juu sana, lakini kutokana na kukosa nguvu akawa amejirudi katika basi, ila namna alivyoliangukia basi mpaka vioo vikapasuka. Wanafunzi wakaamini kwamba kwa namna ambavyo walimsababishia jeraha mwamba atakuwa ameweza kufa. Skati akatoa wazo kwamba ndio wakati sahihi kwa wao kuweza kutoroka. Waliwahi katika mlango, lakini kwa bahati mbaya waligundua kwamba mlango ulikuwa umebanwa sana na haufunguki kabisa, ila wakasikia kama vile kuna mungurumo kidogo, kana kwamba kiumbe bado alikuwa yuko hai. Na kwa kuwa alipokuwa ametua juu ya paa pale, bawa lake lilikuwa limepenya kidogo, basi moja kwa moja wakaanza kulishika lile bawa na kusema kwamba yani bawa jepesi la kipumbavu kama toilet paper yani. Hasa mwamba Dani akazidisha sifa bana. Mwisho wa siku lile bawa likaweza kumfunika na kuanza kumvutia huku kwa juu. Wanafunzi wenzake walijitahidi sana kumrudisha mwamba, lakini haikuwezekana, kwani jamaa aliweza kurudishwa mwili tu, lakini kichwa chake kilikuwa kimeweza kuvutwa. Lakini kama tunavyojua sifa yule kiumbe ni kwamba anabadilisha kiungo baada ya kuchukua kiungo cha mtu mwingine. Baada ya dakika chache mbele, bidada akawa anachungulia huku juu kuweza kuona hali ya huyo kiumbe. Akamwona Jeepers Creepers akiwa anabadili kichwa chake na akakitupa kile kichwa kwa ndani, lakini baadaye kile kichwa cha mwamba ndio kikawa kinapanda kutokea tumboni na kikaja juu. Na mwamba alipokamilisha kukileta kile kichwa kwa juu kabisa na kikaa kimefiti na kichwa chake, basi moja kwa moja jamaa kapaa akaenda kujipanga. Skati na wanafunzi wengine wakachanganyikiwa kwa kujua kwamba hatari huenda itakwenda kujili hivi karibuni. Mwamba akapambana sana na akaweza kufungua mlango. Haya jamani, tutoke sasa. Ukweli ni kwamba wanafunzi wengi hawaendanagi sana na haya mawazo ambayo mwamba Skati huwa anayatoaga. Wakaanza kumpinga pinga hapa, lakini kwa sababu jamaa ameshafungua mlango, manake amerahisisha yule kiumbe kuingia ndani, basi wakaamua kutoka hivyo hivyo. Lakini mwendo kama wa nusu kiwanja cha mpira hivyo, wakashtuka kwamba yule kiumbe alikuwa juu kabisa anawatazama tu. Wakataka kurudi katika basi, wakagundua kuwa milango ilikuwa imefungwa, hawana namna. Ikabidi tu kujitosa katika maeneo ya mashamba huko, mbio zikaanza bana. Sasa huyu Creeper akaanza kutumia zile zana zake, akikupiga kichwani unajikuta unaanguka. I say, ukisikia watu walikimbia siku hiyo, watu walikimbia I say. Yaani mtu ulikimbia mpaka pumzi yako ya mwisho, mpaka unaanza kutoka jasho la damu. Mwamba Skati akajua kwamba mti ungeweza kuwa pona pona yake hivi. Sasa katika kukimbia kimbia, si akagusa mti. Jeepers Creepers akatupa kisu kikaenda moja kwa moja kikamuunganisha mwamba pamoja na mti. Wakaanza kuhangaika kumsaidia jamaa, lakini yule kiumbe akazidi kusogea tu jirani yao. Walipofanikiwa kuchomoa tu kile kisu, ghafla yule kiumbe akawa amepita naye mwamba, alisikika bonge la upepo. Vuvu.
Kati mpaka kufikia hapa hatunaye tena. Aisee wanafunzi bana, huku katika gari kuna baadhi ya wanafunzi kumbe walikuwa wamebaki. Na wakati huo huo mwamba yule Andy ambaye ni kijana mwoga naye alikuwa akiingia kupitia paa, lakini ile anatua tu ndani, yule kiumbe akamgusa tena kichwa. Yaani jamaa anamkosi na kuguswa kichwa huyu. Lakini huyu kiumbe akawa amemwachia tena mwamba. Kuna nini? Kumbe bana kuna mwanga ulikuwa umepiga, na alikuwa si mwingine bali ni yule mzee ambaye alikuwa amefiwa na mtoto wake. Alikuwa amekuja na gari yake na mbele yake kuna mashine ya kazi. Hasa ukisikia mzee alitumia akili sana, mbele ya ile mashine ya kazi akaweka kile kisu ambacho huwa mara nyingi kinamfuataga huyu kiumbe, kwa sababu yeye ndo alimeweza kukitengeneza. Mzee alifyatua kitu moja kwa moja mpaka katika kifua cha huyu Myahudi. Mwamba alipiga kelele kwa kuunguruma sana, lakini mwisho wa siku jamaa akaanza kulivuta mpaka gari. Akauchomoa ule mshale na akarudisha katika gari ambayo mtoto yule mzee alikuwa akiendesha. Ule mshale ulimkosa kosa sana mwamba. Hasa bana, mtoto wa mzee akaanza kujikongoja kujitoa humu, lakini mzee akamwambia kuwa jiandae, andaa gari vizuri kwa sababu huyu kiumbe anarudi, na ni kweli kiumbe alikuwa anarudi kwa kasi ya 4G. Mzee tena akafyatua mshale bana we, huyu kiumbe akajikuta ameweza kupigika na kuanza kubilingita mpaka chini, lakini bado kiumbe huyu aliendelea kuwa hai. Na ukisikia huyu kiumbe ana nguvu za kutisha, akaanza kukimbia akiwa na ile kamba iliunganika na hii gari, akakimbia umbali mrefu sana, hii kamba ikaanza kulichana mpaka basi, na mwisho wa siku akakifumua fumua kile kigari alichokuwa kikitumia kufanyia mawindo. E bwana we. Upande wa pili huku kwa wanafunzi waliendelea kupiga mchaka mchaka bana mpaka kilomita karibia 5 hivi na kuendelea, na watu hawakuchoka hata kidogo. Lakini Mungu mwema wakafanikiwa kuikuta gari fulani hivi ambayo ilikuwa imetelekezwa. Yule black akapanda nyuma, lakini hawa white wakawa wamepanda kwa mbele. Ghafla tu wakaanza kulichomoa gari lao, lakini wakashtuka kuwa kiumbe alikuwa anakuja. Na ukumbuke kuwa tayari yule kiumbe ana hasira za kuweza kuguswa na yule mzee ambaye alikuwa katika gari la mawindo. Gari inakimbia, mwamba yuko kwa nyuma. Huyu black alipiga kelele si mchezo, kimbiza gari wewe, kimbiza gari, analingata huyu, kimbiza gari. Wanafyatua risasi, lakini huyu kiumbe ikawa ni kama wanamgusa tu. Wakaamua kupita rough road, yani njia ambayo sio ya rami, lakini bado kiumbe akawa yuko nao. Mpango ukawa huyu kiumbe ili waweze kumdhibiti, basi ni vyema wakapiga breki haraka haraka. Ikabidi kumsukumiza bidada nje haraka sana, kisha huyu kiumbe akajipenyeza yeye mwenyewe. Mwamba David anafungua macho yake, anagundua kwamba yuko jirani na bawa la yule kiumbe. Kiufupi ni kwamba yule kiumbe alikuwa amekatika bawa lake, na kwa kuwa gari ilikuwa imeanguka vibaya na cheche za kwenye betri zikasababisha mlipuko mkali sana, kitu ambacho kikasababisha yule kiumbe naye aweze kunyenyuka. Jamaa akafanikiwa kumuona kiumbe, lakini yule kiumbe hakufanikiwa kumuona jamaa. Sasa kwa sababu huyu kiumbe ana uwezo wa kunusa, akawa ameweza kumuona jamaa, naye akaanza kufuata huko huko jamaa aliko. Kiumbe alishtukia kwamba ameweza kuumia, lakini hivyo hivyo kinamna yake akazidi kumfuata mwamba, kwa sababu anajua akishamtafuna huyu basi mwili wake utajirudi. Mwamba kwa kuwa na yeye alikuwa ameumia akajaribu kujikongoja, lakini huyu kiumbe akamfikia. Hatua ya mwisho kiumbe anataka sasa kuchukua mwili wa huyu jamaa, lakini ghafla tu ikasikika bonge la kitu kikatua kwenye kichwa. Jamaa kama kawaida yake halikubaliki kabisa kushindwa, likaanza kung'ang'ana namna ya kutoa tena kile chuma. Aisee, mzee hakutaka kumwacha huyu kiumbe hata kidogo, amemlia mwanae. Mzee alilichoma choma hili likiumbe huku akitukana kila aina ya matusi aliyowahi kuyatukana katika ulimwengu huu, akisema kwamba umeniulia mwanangu, akaendelea kutukana kadri anavyoweza. Huyu kiumbe alikula mishale mpaka yeye mwenyewe akajikuta anaanza kuona aibu na damu zikamtilika nyingi sana. Mwisho wa siku akaanza kujikunja na kuwa mdogo sana. Lakini bidada Mixi akasema kwamba huyo kiumbe bado hajafa, ila ameweza kujirudi katika umbile lake na kujipa hifadhi. Baada ya miaka 23 kutoka leo atakuja kuamka. Mzee alitupa bonge la mshale hapo, kisha akasema kwamba ila mimi kwangu naona kuwa ameweza kufa. Na mwisho wa siku wanafunzi wote wakajikusanya katika sura za huzuni, wote waliokuwa wamesafiri eti wakabakia watano tu. Mzee akaamua kulichukua lile kiumbe na kuliweka ndani ya nyumba yake. Alilisubiri mpaka miaka 23 mbele imeweza kutimba. Ikawa ni kama eneo la makumbusho, kwa sababu watu mbalimbali walikuwa wanakuja hapa kusoma historia na kuweza kujifunza kwa habari ya huyu kiumbe aliyesumbua sana ulimwengu. Na tena mzee alikuwa akimlinda kiumbe huyu ili mradi tu atakapotikisika tu basi yuko naye, na ule mshale ambao mbele yake ulikuwa na kisu chake alikuwa ameshauandaa mapema kabisa. Na siku ya leo walikuja wanafunzi kutokea katika maeneo tofauti tofauti, na hapa wakalipia kama $10 hivi, na kisha akasema kwamba wanahitaji kumuona huyu kiumbe, na mzee akasema kuwa huyo kiumbe asogelewi. Akawapa historia nzito ya huyo kiumbe, akasema kwamba anamsubiria baada ya siku 3 mbele huyu kiumbe inasemekana atanyenyuka, lakini kama akinyenyuka tu basi atamwangamiza. Na wanafunzi wakataka kujua ni kwa namna gani aliweza kumuua huyu kiumbe. Mzee akawa amewasimulia na kuonesha silaha ambazo alikuwa ameziandaa na mpaka akaweza kutekeleza jukumu hilo la kumwangamiza kiumbe huyu. Lakini siku ya tatu ilifika na kiumbe hakuweza kabisa kunyenyuka. Mpaka kufikia hapo ndo ikawa ukomo wa tamthilia yetu nzuri inayofahamika kama Jeepers Creepers ama Popobawa. Wakati unaendelea kufuatilia likapu hii, basi nikukumbushe tu kwamba kwa wale wote ambao wanapenda sana rikapu za Kinigeria na ukitamani kujua ni kwa namna gani huwa anazilaza likapu hizo, basi ni vyema ukatembelea katika chaneli yetu inaitwa PVP Media Plus.
Au njia rahisi zaidi ya kuweza kututembelea na kuweza kuzipata recap hizo, basi ni vyema ukagusa alama ya kusubscribe hapo chini. Utaona kuna chaneli mbili zimeungana na moja kati ya hizo chaneli imeandikwa PVP Media Plus. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kugusa tu alama ya kusubscribe, alafu kila kazi itakapokuwa inaachiliwa basi unakuwa wa kwanza kuzipata kazi hizo. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Tukutane katika chaneli yetu hiyo ya PVP Media Plus ambapo utakwenda kupata uhondo kamili wa picha kali sana za Kinigeria.